Lengo zima la kuwepo hapa leo ni kukabidhi zawadi kwa Brayson ambayo ilikuwa imeahidiwa na Star Times kwa ajili ya kukamilisha zawadi zake ambayo itakuwa ni milioni 20.
Zawadi ya mshindi wa kwanza ambayo kwa upande wa Star Times tukiwa kama wadhamini wakuu na warushaji rasmi wa Bongo Star Search, sisi kwetu tulitoa milioni 10 au tunaenda kukabidhi milioni 10 ikiwa ni zawadi ya ushindi ambayo ukijumlisha na ile aliyopewa jana, najua wengi mmeona kutoka CRDB, inakuwa ni milioni 20. Lakini hakuishia hapo, kuna milioni 1 ambaye alipata zaidi kwenye ile category ya most popular ambaye vile vile ni shilingi milioni 1. Vyote hivi leo mtashuhudia tunamkabidhi. Lakini bado tuna mtu ambaye alishinda kwenye category ya most confident au most performer and confident ambaye ni Sulea, tuko naye hapa, atapata kitita chake cha milioni 1, tutaweza kumkabidhi. Kwa hiyo haya yote tunaenda kuyaonyesha hapa na tunaenda kuyafanya sasa hivi, kuwakabidhi hela zao ili baadaye wenyewe kwa muda wao waende kuweka kwenye akaunti zao za CRDB kama walivyofunguliwa jana. Kwa hiyo mimi naweza kuambia Watanzania msimu wa 13 unakuja tena kwa kishindo, mkae tayari kwa ajili ya msimu wa 13 wa BSS na utakuja kitofauti zaidi. Lakini muendelee kutazama ST Swahili, Star Times Swahili, ambao marudio ya hiyo msimu wa 12 yanaendelea. Mimi naomba nisiwacheleweshe sana, kwa kushirikiana na ndugu zetu BASATA ambao wanatusimamia.
Kwa jina naitwa Agustino Makame, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa, lakini pia ni mratibu wa Bongo Star Search. Kwa ufupi tu labda niseme tu kwamba tunawashukuru sana Benchmark 360 kwa kuendesha tukio lao vizuri, shindano lao vizuri mpaka kufikia fainali na kuwapata washindi wetu. Lakini sambamba na hilo pia tuwashukuru wadhamini Star Times kwa kuweza kuongeza nguvu na kufanya mashindano yawe mazuri zaidi, bila kuwasahau wenzetu wa CRDB. Kwa hiyo kama kawaida yetu kama baraza tunasema ni jambo la heri, kwa sababu tulianza vizuri safari yetu na tumemaliza vizuri na sasa tunaendelea vizuri. Na kama mnavyowaona washindi wetu ni wale. Sisi kama baraza nafasi yetu ilikuwa ni kuratibu, kwa maana uratibu wa kuhakikisha shindano linaenda vizuri, lakini uendeshaji wote ulikuwa chini ya Benchmark 360 kwa kushirikiana na wadhamini. Kwa hiyo kwenye safari hii tumeenda vizuri na tumepata washindi wetu. Na kama ilivyokuwa msingi wa usimamizi wa shughuli zetu, washindi wetu tumeona kwamba toka jana tulikuwa kwenye tukio la kukabidhi zawadi na leo tumeshiriki kwa pamoja na tutaona jinsi wanavyokabidhiwa zawadi zao. Hii yote ni kuonyesha ni jinsi gani wamejipanga vizuri, na sisi kama wasimamizi tumeliona hili, lazima tuwapongeze sana. Lakini pia nitoe kwa wito kwa washiriki wote wa BSS na washindi kwamba kazi haijaisha hapa. Ni vizuri misingi waliojengewa wakati wako BSS basi wawe mabalozi wazuri kuielezea programu hii, lakini kwa kushirikiana na waandaaji basi ni vizuri wakafikia hatua wakatengeneza vipaji vingine. Na bahati nzuri mwaka jana tulikuwa tunazunguka mikoani tukiwa na kauli mbiu ya vipaji viendelee, basi ni vizuri na sisi tunasisitiza kwamba vipaji viendelee. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tupende kutoa shukrani za dhati kutoka Baraza la Sanaa la Taifa kwa ushirikiano mnaotupa, na tunaamini kwenye msimu unaokuja mtatupa ushirikiano wa kutosha, na naamini mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo washindi nao pia niwapongeze sana, niwapongeze sana. Mlichopewa siku ya leo Nafikiri kikubwa mmeonekana, taifa limeona. Kwa hiyo zawadi tunazowapa hizi ni zawadi ambazo zitaenda kuwasaidia, lakini tunaamini kwamba huko mtakuwa mabalozi wazuri sana.
Na napenda sana kuwashukuru Star Times kwa kunikamilishia hili jambo. Waliahidi kwamba watanipa watatoa milioni 1 kwa mshindi, I mean milioni 10 kwa mshindi and vile vile haikuishia hapo, nikashinda kuwa most popular mshiriki popular zaidi ambao ni kiasi cha milioni 1. Inakuwa kwa pamoja inakuwa ni milioni 11. Kwangu mimi yani nina furaha sana, ninapenda sana kuwashukuru because as an msanii, as an artist, kwangu mimi it's a very big foundation kwangu mimi and itanisaidia kwenye mambo mengi sana as an artist, yani kama ambavyo wafanyabiashara wanapewa mtaji kwamba nendeni mkajiendeleze, and sisi as an artist huu ni kama mtaji kwangu mimi wa kuendelea kuendeleza kipaji changu from this stage and to the most higher stage than where I am right now. Napenda vile vile kuwashukuru sana Bongo Star Search because wao ndio walianzisha mashindano haya mpaka leo tumefika hapa. In short, nashukuru sana sana Star Times, nashukuru sana Bongo Star Search. Thank you so much.
Thank you.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bongo Star Search kwa kuniamini from the first audition. Ingawa nilionekana ni mshiriki ambaye nitakuwa stubborn, lakini discipline na mafunzo ambayo nimepata kule yameniongoza mpaka wakaniamini, wakaona nafaa kuwa best confident contestant. Na natoa shukrani pia kwa Star Times kwa mchango wao wote, kwa kurusha vipindi, and natumai huu ni mwanzo wa mengi mazuri. Star Times, naombeni mnipe ubalozi kwa kweli. Naongea hadharani, Star Times mnipe ubalozi niendelee kuwatangaza. Uwe mwanzo wa vitu vingi vizuri. Kama vipaji mmeviona mwaka huu, natumai mwakani vitakuwa ni season 13 itakuwa ni nzuri zaidi kuliko ya kwetu. Pale tulipokosea, I hope wale wanaokuja watafanya vizuri zaidi. Asanteni sana Star Times, asante sana Bongo Star Search kwa kuwa mlezi wetu. Serious, nilivyoingia Bongo Star Search na sasa hivi kuna utofauti. Naweza nisiseme mimi, lakini watu wanaona kuna utofauti mkubwa sana wa Suleya wa Dodoma na Suleya baada ya Bongo Star Search. Kwa hiyo napenda nishukuru sana, na hii hela nitaitumia vizuri jamani. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.